Sasa hapa hatoki hata mmoja kati yenu. Chike Mesa, hebu jaribu kupunguza hasira kidogo tuzungumze. Mimi ni baba yako. Shut up, Daddy. I'm not your son. Tena usithubutu hata kumove kuja mbele. Maana sekunde moja inatosha kubadilisha.
Okay, sasa Nicole amewekwa mtukati kati ya babake Chike lakini na Chike mwenyewe. Chike anamsaidia Nicole, anajua kabisa babangu ni mtekaji, alitaka kuondoa uhai wa mpenzi wangu, lakini nyuma ya pazia kumbe alikuwa hajui. Naye babake pia anasema kijana huyu anatumia asali au analambalamba asali ya mpenzi wangu. Kumbe Nicole alikuwa anatoka na baba pamoja na mtoto. Sasa Chike leo ndo anakuja kujua ukweli baada ya mwanadada wa kuitwa Nicole kuweza kuongea kusema kwamba naomba nisamehe Chike kwa sababu mimi ndo nastahili maadhabu na makosa. Mimi nilihudumiwa kila kitu na babako, lakini bado nilikuwa sifahamu kwamba ananipenda kiasi gani, na bado nikaanza kutoka na wewe na sikujua kwamba nyie ni ndugu. Sasa baada ya kusikia maneno hayo, mtaalamu wa kuitwa Chike ikabidi sasa aweze kushusha bastora yake ambayo aliweza kushika kumwelekezea baba yake katika paji lake la uso. Sasa hiki kitendo baba mtu alichukia sana, lakini pia alijiona kama yeye ni mpumbavu, umri umemwenda, lakini anatoka na mabinti wa chuo kikuu. Sasa ikabidi babake Chike au babake Laji huyo hapa aanze kumwambia kusema kwamba mwanangu, nimekukosea sana. Mwanamke huyu ndiye anastahili makosa na anastahili adhabu, kwa sababu mimi nilimhudumia kila kitu, lakini bado haitoshi, akaanza kutoka na wewe. Baba Chike naye anatupa lawama kwa mwanadada wa kuitwa Nicole. Sasa Chike ndo anakuja kugundua pia naye baba amethibitisha ukweli huu kusema kwamba huyu mwanadada alikuwa anagonganisha watu wote katika familia. Sasa ikabidi baba Chike aombe msamaha tu. Sasa jukumu la kuweza kumsamehe lipo kwa mtaalamu ambaye ameshikilia ufunguo wa hela madukani, yaani akifungua tu hela madukani anampeleka. Sasa Chike bastora ipo kwake, lakini pia ufunguo au tiketi ya babake kumuondoa uhai ipo mikononi mwake. Sasa ni kipi ambacho atakifanya mtaalamu wa kuitwa Chike? Kwa sababu mpaka saa hizi Chike ana hasira vibaya mno. Alikuwa anaamini kwamba babake ni muuaji au babake ni mtekaji, kwa sababu alitaka kumteka mwanadada wa kuitwa Nicole ambaye Nicole ni mpenzi wa Chike. Sasa leo Chike anakuja kugundua ukweli kwamba babake amesababisha yote haya mwanadada wa kuitwa Nicole. Na pia baba mtu amejibu kusema kwamba huyu mwanadada ndiye ana makosa, kwa sababu mimi nilikuwa sijui mpaka natuma wale watu kuwateka wakuteke wewe, sikujua kwamba wewe ni mwanangu ambaye umejenga mahusiano na huyu mwanadada wa kuitwa Nicole. Mwisho wa siku nikaanza kuwalalamikia watekaji, kwa nini mmeweza kumteka mtoto wangu? Kumbe wewe mtoto wangu ulikuwa na mahusiano na huyu binti wa kuitwa Nicole. Sasa ni kipi ambacho kitafuata katika episode inayokuja? Unatabiri nini? Je, itakuwa ni mwisho wa episode ambayo itakuja au bado kuna episode nyingi ambazo zitakuja? Nikukumbushe tu kuna episode nyingi ambazo tutazileta kama mwanafamilia wa Chinga Media, lakini pia kama mwanafamilia wa Swahili Beat. Message nyingi ambazo zitakuja, lakini pia toa maoni yako, kitu gani ambacho umejifunza kutokana na hawa masponsa ambao wana umri wa kwenda, yani umri mkubwa sana, lakini bado anakimbizia watoto wa chuo kikuu, yani watoto wa 2000 wale watoto wa bichi wa bichi, sio mashangazi, watoto wa bichi wa bichi. Sasa ndio hiki kitu kimempata huyu baba Chike huyu. Mwisho wa siku akajikuta anatembea na mtoto mdogo ambaye lika sawa na mtoto wake wa kumzaa. Mwisho wa siku mtoto wake tu wa kumzaa anatembea na huyo huyo binti wa kuitwa Nicole. Sasa Chike ndo anaofungua au ana leseni ya kumpeleka jehanamu au kuzimu babake au amsamehe. Ni kipi ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Langu jina ni Otiki Classic Presenter. Hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kucomment hapo chini. Bye bye.